Kwanza hiki ni kikao kazi cha watumishi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Tumekuja kupanga mambo matatu. Moja, namna gani tutafikia malengo tuliyopewa na serikali. Lakini pili, kuja kuwa na uelewa wa pamoja wa viongozi wapya na structure mpya ya ZRA. Lakini tatu, kuona namna gani tutarahisisha sasa biashara Zanzibar ili watu walipe kodi kwa hiari. Sasa kama mnavyojua, ukishindwa kupanga unapanga kufeli. Kwa hiyo tumeweka mikakati kwa mikoa, kwa idara, jinsi gani waende wakatekeleze majukumu yao na tuweze kufikia hicho kiwango. Lakini pili, tuna kodi mpya ambazo zimeanzishwa, kodi ya VAT. Tumekubaliana tukatoa elimu sana kwamba sasa serikali imeongeza kiwango cha kuanza kulipa VAT, badala ya milioni 50 sasa ni milioni 100. Hii maana yake nini? Kwamba kuna wafanyabiashara sasa wataachwa wasitoze VAT, na tumeangalia mahesabu wako kama 500. Sasa watalipa kodi ya turnover duty ambayo inalipwa kwa asilimia 2 au 3, inategemea. Sasa hii itapunguza ule ugumu uliokuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara na kuwaacha wakue, baadaye wakikua wakifikia mapato ya milioni 100 kwa mwaka wataingia kulipa VAT. Sasa tumekubaliana pia tukatoa elimu ya kutosha kwenye kodi ya turnover duty. Hii ni kodi ambayo zamani ilikuwa inatozwa na TRA kama presumptive tax, inatozwa na ZRA kama stamp duty. Sasa serikali imeunganisha, badala ya kutozwa sehemu mbili utatozwa sehemu moja, na itaanza kwa wale wenye mauzo ya milioni 5 mpaka milioni 99, na inaanzia kulipa 100,000 kwa mwaka, itaenda mpaka kwa wale ambao wana mauzo zaidi ya milioni 50 mpaka milioni 99, kulingana na mauzo yao watalipa asilimia 3 ya mauzo. Ni kodi moja badala ya kodi mbili zilivyokuwa. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa na ni unafuu mkubwa, na tumewaambia waende wakawaeleweshe wananchi.
Kwanza tunajitathmini kwa utendaji wetu wa kazi wa mwaka uliopita, lakini la pili tunaweka mikakati kwa ajili ya mwaka huu wa fedha ambao umeanzia mwezi wa Julai. Kwa mwaka jana, mwaka 2022 2023, ZRA ilikusanya mapato ya serikali kwa asilimia 97, lakini dhamira yetu zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato ya serikali asilimia 100 ili kuiwezesha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutekeleza majukumu ya serikali ya kuwahudumia wananchi wa Zanzibar.
Kwa upande wa walipa kodi wakubwa, mikakati mikubwa tulikusudia ni kwanza ni kuunganisha mifumo. Tunahakikisha kwamba mwaka huu walipa kodi wote wakubwa wenye mifumo, hasa tunaanza kwenye hoteli, wanaunganishwa katika mfumo wa VFMS ili iwe rahisi sisi kupata taarifa zao za mauzo. Mbili, kuwasajili walipa kodi wote wakubwa katika mfumo wetu mpya wa ZIDRAS. Kama tunavyojua tulikuwa na mfumo wa ZITAS ambao tumeutumia takriban kipindi cha miaka 10, lakini ule mfumo kwa sasa hivi hauendani na mahitaji, kuna changamoto nyingi hasa za security. Kwa hivyo serikali ikaamua lazima ije na mfumo mpya, na tayari umeshaanza toka mwezi 1 April. Tumeshaanza kusajili walipa kodi wakubwa na tunatarajia kukamilisha walipa kodi wakubwa by mwezi wa 8 ambao unaanza kesho.
Mkakati wangu wa kwanza ni kukusanya bilioni 40.5 ambazo nitazikusanya katika maeneo mbalimbali ya mikoa miwili ya Pemba. Mkakati wangu mwingine ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wenye sifa za kusajiliwa nimewasajili.
Nimewasajili katika mfumo ili kuwatambua kwamba ni walipa kodi halali.
Mifumo ipo na inafanya kazi, lakini kuna haja ya kufanya maboresho tofauti tofauti tu katika upande wa usalama wa mifumo, lakini pia ujengwaji usahihi wa ujengwaji wa mifumo ili kuhakikisha kwamba hakuna mianya ya upotevu wa taarifa ambazo zinahifadhiwa ndani ya mifumo au wale watu wanaotumia taarifa hizo kuzifanyia mambo ambayo sio stahiki. Kwa hiyo kwa sasa tumeshapanga mikakati yetu na ndio leo hii kuanzia juzi tunaitengeneza, lakini leo hii tunaiwasilisha kwa bodi ya wakurugenzi na uongozi wa mamlaka ya mapato Zanzibar pamoja na watendaji wengine wa mamlaka kuonesha jinsi gani tumejipanga kuitengeneza mifumo au kuisimamia mifumo ili kukinga na kuepusha zile shutuma za upotevu au uchezewaji wa mifumo, hatimaye kupotea kwa mapato ya serikali ya Zanzibar.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.